Mwarabu, kumekucha.
Niambie kaka.
Kwema.
Kwema kabisa, alhamdulillah.
Mungu ni mwema.
Tunashukuru Mungu.
Mwarabu, jana tumeshuhudia Simba Sport Club ambayo ilifanya maandalizi yake wiki nzima kuelekea mchezo wenu dhidi ya Young Africans, na yale maandalizi mmekuja kucheza na TMA na Simba Sport Club kwa kiwango chake, kana kwamba mngekutana na Young Africans kwa kile kikosi, tungeongea mengine Mwarabu.
Kikosi kipi?
Kile ambacho kilicho
Kila mgonjwa anapewa dozi kulingana na maradhi yake. Yaani usitegemee kwamba tungecheza na Yanga kingecheza kikosi kile. Kile kikosi kwa ajili ya wale jamaa. Kwa hiyo tungecheza na Yanga obvious kisingekuwa kikosi kile.
ingekuwa full mkoko.
Ingekuwa full mkoko, full booster.
Watu kwenye hili swala ambalo limetokea mpaka sasa hivi bado kuna maswali mengi sana yanazuka kwa wadau wa soka. Na Young Africans kwenye taarifa yao kwa umma wamesema hawachezi mchezo na wanataka alama zao tatu.
Kwenye hiyo sintofahamu kuna mambo mawili hapo. Moja, hivi vilabu wamekutana wote vingunge kwenye masuala ya ushirikina.
Wote
Wote vingunge kwenye masuala ya ushirikina. Kama nzi, wewe ukijua hivi mwenzako anajua hivi. Wewe ukiona 6 huyu anaigeuza na kuwa 9. Kwa hiyo hao wote ni washirikina. Kwa hiyo wamezidiana kwenye ushirikina. Huyu akaona mimi nikimruhusu aingie napasuka, na huyu mimi nisipoingia napasuka. Hilo la kwanza. La pili, TFF haina meno kwenye hivi vilabu viwili.
mina ngati.
Meno yao ya ngati, meno yao ya bandia. Yaani hawana maamuzi, wanaviogopa hivi vilabu viwili. Ingekuwa TFF ina msimamo, Yanga alikuwa anastahili kupewa pointi 3.
Yanga alikuwa umekili hilo mwanangu.
Anastahili kupewa pointi 3.
Yanga alikuwa yuko sahihi.
Yanga, yani TFF ingekuwa anasimamia misingi na sheria za football. Manake mechi Yanga wameleta timu. Kama Al Ahly kilichotokea Misri jana. Zamalek kaleta timu, Al Ahly hajaleta timu, Zamalek kapewa pointi 3.
Tukazie hapo kwenye Yanga kupewa alama tatu.
Yaani sisi, sikiliza, yani sisi watu wa football hatupepesi nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Sisi starehe yetu kuona mpira ukichezwa. Haijalishi umefungwa mara 6, mara 4, mara 10. Arsenal walifungwa na Man City mara 11 mfululizo. Lakini Man City sasa hivi akiingia anapasuka. Kwa sababu wale wamejiuliza, wameboresha udhaifu wao uko wapi, wameujua, wameboresha kikosi chao. Kwa hiyo sisi hata tungefungwa hii mechi, ilitakiwa tucheze tu, ndio mpira jinsi ulivyo. Yaani unapofungwa unatakiwa ujue kwa nini huyu anakufunga. Lakini ni hayo mambo mawili, ushirikina na TFF haina maamuzi juu ya hivi vilabu viwili. Na sio kwamba ni Simba tu. Hata Yanga angeamua mimi sileti timu, TFF ingeahirisha mechi na wasingefanya chochote.
Wangetulia.
Hawana meno, hawawezi kuving'ata hivi vilabu viwili.
Kwa kauli
Wao adhabu zao Namungo, Ihefu, Lipuli, sijui Mbeya City, sijui Ken Gold hivyo, lakini sio kwenye hivi vilabu viwili.
biashara
Vilabu vivi viwili ndo vinaendesha mpira wa Tanzania, vilabu hivi viwili ndo vimebeba maisha ya watu Tanzania, vilabu hivi viwili ndo vimebeba siasa ya Tanzania. Na usikute limetokea lile jambo limepangwa serikalini, labda kuna mambo yalikuwa yanatakiwa sizungumziwe au kuna jambo lilikuwa linapita. Maana ile siku yote hadi leo ni mazungumzo ni hayo tu, mechi ya Simba na Yanga. Huyu anaita mai wangu, huyu siji, huyu kakimbia. Lakini sisi kama wapenda football, ilitakiwa ile mechi ichezwe tuone kama tumefungwa kwa udhaifu tujue, kama tumefungwa ametuzidi. Yaani hakiwezi kubadilika, hata ikibadilishwa tarehe nyingine ikipangwa. Kama una kikosi kibovu utapigika tu. Yaani hata iahirishwe mechi mara ngapi, kama uko vizuri au unapigika tu.
kwa vikosi hivi viwili Mwarabu, Young Africans una kile wako bora.
Young Africans wako bora, lakini kwa safari na sisi tumetengeneza timu ya kutoa ushindani, tumejipata. Kwa hiyo mechi kungekuwa na mechi nzuri.
Mechi ilikuwa ngumu.
Yaani kama refa angesimamia misingi ya sheria 17 tungepata mechi nzuri sana, pengine ingekuwa mechi ya msimu mzima.
Kwa hiyo
Maana ile mechi ndio ilikuwa inaamua nani anaenda kuwa bingwa wa msimu huu. Sijui umeelewa vizuri. Lakini mechi inakuja kupangwa tena baadaye, pengine bingwa tayari kashajulikana nani. Inakuwa haina msisimko. Lakini mechi hii ilikuwa ina msisimko sehemu zote mbili. Huyu akifungwa anaachia uongozi, huyu akishinda anaongoza ligi. Na obvious angeshinda yoyote kati yao, 98% ingekuwa ndo ana advantage ya kubeba ubingwa.
Kwa Young Africans kwa statement yao kuna pala moja na nukuu waliomba kamati ijiuzulu, wako sahihi.
Wako sasa ndio maana nakwambia TFF hawana meno. TFF yani hawana maamuzi. Sijui kwa maslahi ya nani hasa. Lakini nyuma hii sintofahamu, mpira una siasa nyingi sana ndani yake. Usikute kuna simu moja tu mkubwa akapiga, bwana fanya hivi. Yaani mimi sioni ati kamati ya masaa 72 inakaa kabla ya mechi. Na kati kamati ya masaa 72 inakaa baada ya mechi kufanyia. Wale pale walikuwa wanafanya review ya kitu gani na mechi haijachezwa.
Yaani TFF wanaharibu soka la Tanzania. Na hii haiwezi kubadilika wala haiwezi kuisha, kwa sababu hawa wa viongozi wa TFF wanatoka kwenye hivi hivi vilabu.
Wana mahaba.
Ndio ninachokwambia. Ukizaliwa Tanzania utakuwa upande mmoja tu, Simba au Yanga. Kwa hiyo hawa viongozi wa TFF wanatoka kati ya Simba au Yanga. Pale mwenye nani ana nguvu zaidi kwenye TFF? Nani ana mamlaka zaidi ndo atakuwa na maamuzi, au nani wako wengi ndo atakuwa na maamuzi. Si umeona juzi mmoja akajiuzulu. Hajakubaliana na wale wengine walichoamua, na yeye anasimamia misingi ya football na sheria na kanuni zinavyosema, akaona kama hicho mnachokifanya mimi bora nikae pembeni. Hamna kupepesa macho hapo, sisi tumebebwa mbeleko hapo. Yaani hiyo bila kupepesa macho.
Simba Sport Club mmebebwa, wamepunguza makali.
Yaani Yanga alitakiwa apewe pointi 3. Hakuna tarehe imepangwa muda ichezwe muda fulani usipeleke timu. Hizo nyingine zote siasa. Lakini ile mechi itakiwa ipigwe. Iwe tuna majeruhi 9, lazima mechi ichezwe. Iwe una kitu chochote kinachokufanya labda ungekuwa umepata ajali kama Dodoma Jiji au timu wachezaji karibia 20 wote wagonjwa. Lakini ile ni siasa ya mpira.
Siasa mpira.
Simba ameonyesha ukubwa wake, na Yanga hiki kitu pia ameshakifanya, na huko mbeleni kitakuja kufanyika tena. Hakiwezi kuisha.
Pengine siasa ndio inatafuna mpira wetu MUARABU.
Siasa ndio inatafuna mpira wetu. Labda kitokee chombo huru, labda kafu hivi ndo afanye maamuzi juu ya soka letu, vitu vitaenda vitanyoka. Lakini au wenyewe kafu wakikanda na miaka 4 5 watajikuta yuko Simba au Yanga. Wale wale viongozi wa kafu utajikuta tayari washabezi Simba au Yanga. Sijui kuna kitu gani juu ya, sijui zote zishushwe daraja zipotee. Yaani hata sielewi, yani wanaharibu sana mpira hata.
Zote timu
Zishuke daraja zote zipotee, zije ziundwe timu mpya. Yaani kitu kama cha juzi mechi kutokuchezwa. Hamna sababu, hamna sababu hata moja ya msingi.
hamna sababu ya msingi hata moja MUARABU.
Tumeona Waarabu pale, Al Ahly na ukubwa wake, ana kombe la CAF Champions League mara 12. Yaani ukiitoa Real Madrid duniani timu yenye makombe mengi, anafuata Al Ahly. Hajaleta timu, kapewa pointi 3 za Maleki, shughuli ishaisha.
Mchezo umeisha.
Yaani hakuangalii sura, hakuangalii wewe nani, shughuli imeisha. Sasa sisi hapa tukifanya hivi pengine tutakuja kukosa kura, hawa kura zao kwenye uchaguzi. Hapa tukifanya hivi hawa wanaweza wakajitoa. Hapa tukifanya hivi. Na ukiangalia Simba ni brandi kubwa. Akiamua bwana mimi najitoa kwenye ligi yenu, yaani hakuna Simba bila Yanga, hakuna Yanga bila Simba. Kwa hiyo Simba akisema mimi najitoa, ligi yenyewe itaporomoka, itafika hadi nafasi ya 50 huko.
Akijitoa Simba Sport Club na kile ambacho alichoandika Magoli kama kiongozi mkubwa wa Simba Sport Club ana ngazi, yuko sahihi.
Magori ataandika yuko sahihi kwa upande wake. Ukija kwenye fakti za mpira hayupo sahihi. Mechi ilitakiwa ipigwe. Kitu gani kinachosababisha mechi isichezwe? Kitu gani?
Mazoezi yale ya dakika 30.
Kwa hiyo msimu mzima msipofanya mazoezi dakika 30 tu wachezaji hawezi kucheza.
Akasema na walikuwa
Haya, timu inaenda kucheza kesho kutwa, tunaenda kucheza na Al Masry. Inaenda Morocco. Wanasafiri siku ngapi hadi wafike Misri? Ndege utakuta ina transit inapitia labda Uturuki, iende kule masaa mangapi hayo? Si zaidi ya nusu saa ya mazoezi yao. Wakifika kule wanacheza wachezi.
lazima wacheze.
Kwa hiyo hakuna hoja ya msingi, narudi pale pale, hakuna hoja ya msingi, na hivi vilabu wanajua wanachokifanya, kwa sababu mamlaka ya mpira Tanzania hawawezi kuwagusa wala kuwafanya chochote. Laiti kama angekuwa bwana hujaleta timu uwanjani unakatwa pointi 3, au wale wangesimamia tu msimamo wao, bwana mechi ipo, mechi haijaahirishwa. Sasa Simba anapakuegemea kwamba mamlaka imeahirisha mechi, ndio maana sikupeleka timu. Umeshaona tayari kashapata sehemu ya kujificha.
Kashapata
Mamlaka imeahirisha mechi masaa kadhaa kabla mechi kuchezwa, ndio maana sikuleta timu. Utamshtaki wapi?
uwezo kumshtaki.
Kwa mamlaka, yani baba amemgadi mtoto. Sijui umeelewa vizuri.
Kambeba mtoto wake.
Angekaa kimya asizungumzie kitu chochote, Yanga alistahili kupewa pointi 3.
Na kile ambacho kinachoendelea kwa mchezaji Joshua Mutale Budo SGR, watu wengi sana wanaona improve, bado kiwango chake kiko vile vile.
Joshua Mutale, yani tukizungumzia masuala ya football kwenye maisha ya mpira, haya mambo yapo. Sijui umeelewa? Kwenye maisha ya mpira haya mambo yapo. Yalimtokea Fernando Torres, anatoka Liverpool anaenda Chelsea, msimu mzima akaharibu. Akatoka pale akaenda sehemu nyingine anafanya vizuri. Falcao wakati anakuja Manchester aliharibu. Akaenda akarudi Monaco akafanya vizuri. Di Maria anatoka Madrid anakuja Manchester anafeli.
Anaenda PSG. Yaani katika masuala ya mpira usishangae sasa yule Budo akatoka Simba Sports tukamwacha, wakamchukua Azam au Singida akaenda akawaka.
Au akamchukua upande wa pili huko.
Ikiwapendeza wamchukue hata bure, tutawapa kwa mkopo.
Mutale.
Ikiwapendeza tutawapa hata bure.
Kwa mkopo tena.
Kwa mkopo bure vyovyote tu. Wao yani ile Yanga sisi ni dampo letu. Wakiona huku kashindwa, sio wako wengi au
Wenyewe wanasema wanapika pale. Wanapika vile.
wako wengi kule, nikutajie majina. Bado wengine wapo.
Tajie. Tajie.
Wengine wanaachwa msimu ukiisha, Chama na Mkude. Wapo wengi, yani kule ndo jalala letu. Wakiona huku kashindikana nenda kule. Na wakifika kule wanaenda kuongeza dui idadi ya mishahara basi. Chama kawasaidia nini Yanga hadi dakika hii?
Chama.
Ana pointi ngapi Yanga sasa hivi? Anaongoza ligi.
Kwenye ligi. Yuko mbele kwa pointi 4 yenyewe akiwa ana mchezo mmoja.
Point Chama katika hizo nne kachangia ngapi?
Kuchukua pointi. Kachangia michezo almost kuna michezo
Alivyokuwa Simba alikuwa anabeba timu juu ya mabega yake. Yaani katika pointi 60 utakuta Chama mchango wake pointi 10 kaamua mechi, pointi 50 kaamua mechi yeye. Kwa hiyo
Yanga sikakutana na quality kule, kuna quality kubwa wachezaji.
ndo nakwambia hata equality ya Budo tutawapa. Wao si kwani Chama si waliona quality huku ndo maana wakamchukua. Na hii Budo huyu Mutale quality tutawapa msimu ukiisha. Beleke tumewapa wengi tu.
Waishi nao.
Waishi nao.
Umeziona tuzo za mwezi?
Tuzo za mwezi nimeziona.
Kocha bora Young Africans, mchezaji bora Young Africans Dube, ambao watu wengi sana walikuwa na mbeza.
Wanastahiki. Ujue tuzo ya mwezi inaonyesha umefanya nini kwenye mechi 4-5 za mwezi ulizocheza. Lakini tuzo za mwezi sisi binafsi hatuziangalii sana, kwa sababu ni tuzo ya binafsi ya mtu mmoja. Hata ukija kujadili mafanikio ya timu kwa msimu, huwezi ukaweka tuzo ya mchezaji binafsi. Utaangalia nimefika robo finali, nimefika finali, nimebeba kombe. Utaangalia nimebeba makombe mangapi. Lakini tuzo binafsi ni faida kwa mchezaji mwenyewe kwenye CV yake. Bwana mechi na mamlaka inatusikiliza. Sisi ndo tunachokitaka kile. Yaani mwisho wa siku tukija kukaa juu ya meza, bingwa wa Tanzania nani? Simba Sports.
Simba Sport Club.
Timu iliyofika nusu finali shirikisho, finali shirikisho. Lakini huwezi ukaja ukasema mafanikio ya timu Prince nani Jansha huwa MVP wa ligi. Haisaidii kitu, ile faida yake yeye binafsi kwenye karia yake na CV yake na muongezea yeye.
Tumalize na hili, uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa kwa muda kupisha marekebisho, na uwanja ambao Simba Sport Club imekuwa mkiutumia kama maskani yenu ya kuwachinjia Waarabu.
Hiyo pigo kwetu. Maana ile kwa Mkapa toki mtu ina vitu vingi ndani yake. Na ndio maana majirani zetu juzi wakakataa sisi tuingie. Sasa kama umefungiwa itatuumiza, yani itatuathiri.
Ngumu sana.
Haiwezi kuwa ngumu, lakini itatuathiri kwa asilimia moja au nyingine. Ule uwanja sisi tunaujaza watu 60,000 wote wanajaa. Waarabu wenyewe wanapagawa. Tunawachezesha mchana wa jua kali. Kila saa wanaomba maji. Yaani ile pumzi ya moto inaenda kweli kweli. Alafu ule uwanja ule ni mita 120. Katika uwanja wa hapa Dar es Salaam, ule ndo uwanja mkubwa kwenye pichi. Kwa hiyo tutampeleka sehemu nyingine, hata akiamua kupaki basi, labda akapata matokeo kwake, akiamua kupaki basi anakuwa anapata advantage. Kwa hiyo sisi tuna hasara hapo. Tumeathirika kwa namna moja au nyingine kitaalamu, lakini kwa mtu mwingine oya oya anakuambia yule anapigika kwa atapigika sawa, lakini kutakuwa na ugumu. Sio kama pale.
Uwanja wenu.
Pale sisi tukifanya mambo yetu wale wanafungwa na mengi.
Mambo gani yale mara?
Wanafungwa na mengi Waarabu. Wewe ukiangalia quality za kina Al Ahly wale Wydad, Raja Casablanca sijui nani. Wanafungwa na mengi wale. Majirani zetu sisi tunajuana, ndio maana kila mtu anatokea huku. Waarabu maskini wakija wageni hawajui waanzie wapi.
Kwa nje ya uwanja mko vizuri sana.
Wote sisi tuko vizuri, mimi na jirani yangu. Wote tuko vizuri.
Okay, shukrani.
Karibu tena.